BMG pamoja daima.
Wengine wanafanya kazi ambazo sio za staa. Unamkuta ni mdada anafanya kazi masaa 24 bila kupumzika. Upande wa wazazi wetu, mzazi anamwambia binti yake anasoma, badala ya kumuendeleza yeye anamtuma akafanye kazi za nyumbani. Ukimwangalia yule mtoto ni mdogo, ni mdogo sana. Na hizi kazi tunazozifanya za nyumbani, waajiri wote hawako sawa. Wengine wako vizuri na wengine hawako vizuri zaidi. Unakuta mtoto anafanyishwa kazi nyingi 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 kupita maelezo. Anaachiwa mtoto mdogo asubuhi, amlee yule mtoto, ampe chai, ameachiwa hajaosha vyombo, ndani kuchafu, yani kila kitu kichafu. Alafu yule mtoto ni mdogo, na matokeo yake inapokuja kufika mwisho wa mwezi yule mtoto anakuwa hapewi mshahara. Aidha kama ana simu ya mama yake, yule mtoto ni mdogo, anamwambia kwamba hela nimetuma kwa mama yako, au anaenda anamchukulia vinguo vinini, anamwambia kwamba hela yako nimekununulia hizi nguo. Lakini unakuta wanadhulumiwa mishahara. Lakini kupitia hili shirika la Wote Sawa linatutetea. Kuna baadhi ya watu ambao wametetewa mpaka leo hii ninavyoongea hapa, wengine wamerudi kwao, wengine wanalipwa mishahara yao, kushirikiana na wenye viti wa mitaa.
Ninachoomba mabosi watambue kwamba wamemweka pale, anahitajiwa kulipwa mshahara wake kwa muda mwafaka ukifika, na nawatangazia kwamba serikali itambue kwamba mfanyakazi wa nyumbani ni mfanyakazi kama mfanyakazi mwingine na ana maana kama wafanyakazi wengine ambao wanaweza kwamba watu wafanyakazi wote ambao wanafanya kazi za serikali za mashirika wanamwacha mfanyakazi wa nyumbani nyumbani. Wanahitaji wafike, mfanyakazi yule ameshafua nguo zao, ameshaosha vyombo, ameshawapikia chakula, na bado wanamlaza usiku ambapo ni muda ambao mtu yeyote anatakiwa alale. Watambue kwamba uthamani wanaowapa watoto wao na wafanyakazi wapewe uthamani ule ule ambao wanapewa watoto wao.
BMG.